Kilio cha huzuni na majonzi kilisikika kikitoka chumbani kwa Selina. Selina alikuwa na huzuni sana baada ya kugundua kwamba hatoweza kurudi nyumbani kwao. Amenaswa Dubai milele. Kipindi anakuja Dubai, aliwaza akifika Dubai atapata kazi nzuri, atapata pesa ya kutosha kujikimu mahitaji yake pamoja na kuwatumia nyumbani kwao. Lakini kwa sasa amegeuka mtumwa huko Dubai. Anafanyishwa kazi kama punda na pesa anayolipwa ni kidogo sana. Haitoshi hata kukidhi mahitaji yake peke yake, achana na kuwatumia nyumbani. Waajiri wa Selina ni watu makatili sana. Mambo anayomfanyia Selina hapaswi kufanyiwa mwanadamu yeyote yule. Ni ya kutisha, ni ya kusikitisha na ni ya kuhuzunisha. Selina ameshakata tamaa ya maisha. Anasubiria tu siku yake ifike, Mungu amchukue. Tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu. Sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Selina alikuwa kwenye mshangao mkubwa baada ya kuambiwa majukumu yake na jinsi atakavyolipwa mshahara wake. Selina akabaki ameshangaa. Ataishi vipi na kiasi cha pesa kidogo kile? Atawaambia nini nyumbani? Nyumbani kwao atawatumia nini? Selina akajua kwamba amefanya kosa kubwa sana kuja Dubai na amejichanganya. Basi Selina akaanza kazi kama alivyoelekezwa. Kazi haikuwa nyepesi hata kidogo. Selina alikuwa akiamka saa 11 asubuhi na inapofika saa 6 usiku alikuwa hata hajamaliza kazi. Na ikitokea hajamaliza kazi na ni saa 6 usiku, waajiri wake wanakasirika sana. Alikuwa anapewa adhabu mbalimbali ikiwemo matusi, vipigo au kukatwa mshahara. Hakuna siku ambayo Selina alimaliza kazi ndani ya muda unaotakiwa. Kila siku alikuwa analala saa 6, saa 7, saa 8 na kazi hajamaliza. Kwa hiyo adhabu zilikuwa haziishi. Kesho atapigwa, kesho atakatwa mshahara. Wale wagonjwa wawili tu walikuwa na kazi za kutosha kumfanya mtu akatumikia siku nzima au kutwa nzima. Kwa hiyo sasa ukiachana na hao wagonjwa, kuna kupika, kuna kufanya usafi, kuna kuangalia mimea na kazi nyingine nyingi, kwa sababu ile familia ni familia kubwa. Lakini waajiri wake walikuwa hawajali yote hayo, wanachotaka kazi ikamilike. Mara nyingi tu Selina alikuwa analala bila kula, anashinda bila kula. Akijaribu kwenda kula, wanamkumbusha, wanamwambia kwamba unaenda kula, umemaliza kazi, ndicho kilichokuleta hapa, kula. Basi Selina akisikia hivyo, anaahirisha kula, anarudi kwenye kazi zake. Maisha yakaendelea hivyo. Selina akawa anafanya kazi nyingi, analala amechelewa na hapati chakula cha kutosha. Akaanza kuzorota, akaanza kukonda. Kiufupi, alikonda hadi akabaki mfupa na ngozi. Waajiri wake wala hawajali. Sio kukonda tu, vilevile alikuwa na majeraha ya kutosha sababu ya kipigo anachokipokea kutoka kwa waajiri wake, hasa yule mbaba. Kufikia hapo, Selina alikuwa anavumilia tu kwa sababu hakuwa na namna ya kurudi nyumbani. Sio kwamba alikuwa anataka pesa. Alikuwa anatamani sana kurudi nyumbani, lakini atawezaje? Pasipoti yake imechukuliwa na mabosi wake na hawawezi wakamrudishia mpaka walipe madeni yao, alilipe na lile kampuni, kitu ambacho hakitakuja kutokea. Kila siku anamlimbikizia madeni. Ikafikia wakati kuna miezi walikuwa hawamlipi mshahara kabisa, kwa sababu wanadai amefanya makosa mengi sana katikati ya mwezi. Kwa hiyo yale makosa wameyatumia kumkata mshahara, kwa hiyo hawamlipi. Selina akavumilia mateso hadi akachoka. Mwisho wa siku akaona ni bora Aondoke kwenye hii dunia. Ilipofika usiku, akachukua sumu yake akaiandaa tayari kwa ajili ya kunywa. Kabla hajainywa ile sumu, akaingia Zara mle chumbani. Zara ni binti mkubwa kwenye ile familia, ndo mtoto wa kwanza. Selina alipomwona Zara akashtuka, akawa ameficha ile sumu, lakini Zara alikuwa ameshaiona tayari. Akamwambia Selina, wala hata usijihangaishe kuficha, mimi nimeshaona na wala sikushangai. Hata mimi ningekuwa kwenye hali yako, sijui ningefanya nini. Kwanza nisingefika miaka yote hii nikiwa hapa, labda mimi ningeshakunywa sumu zamani kabisa. Selina akaanza kulia huku akimwambia Zara, Zara, nimevumilia, mwisho wa siku nimeshindwa, naomba uniache. Hii ndo njia ya pekee ya mimi kuepuka haya mateso. Zara akamwambia Selina, usifanye hivyo Selina, najua uko kwenye mateso, lakini mimi nitakusaidia. Selina aliposikia kusaidiwa, akaweka sumu yake pembeni, akamuuliza Zara, una maana gani kusema hivyo? Zara akamwambia, mimi hapa nina mpango, tena mpango mkubwa sana na wenye uhakika. Nina mpango wa kukutorosha, tutoroke wote, mimi pamoja na wewe. Selina akashangaa, akamuuliza Zara, na wewe unatoroka kwa sababu gani? Zara akamwambia, muda ukifika nitakwambia, ila jua tu mimi natoroka na naweza nikakusaidia na wewe. Kesho yake kama Zara alivyoahidi, wakaanza kujipanga kwa ajili ya kutoroka. Hiyo siku mzee Yahya na mke wake walikuwa wanasafiri wanaelekea kwenye sherehe. Kwenye ile sherehe watakaa kama siku mbili hivi kabla hawajarudi. Kwa hiyo Zara na Selina watatumia hiyo nafasi kutoroka. Yahya na mke wake walipoondoka, Zara na Selina wakatoka. Walipofika pale getini, wakamwambia mlinzi kwamba wanatoka kidogo tu kwa sababu wazazi wao hawapo, wakirudi watamletea pesa. Mlinzi aliposikia pesa, kwa sababu na yeye analipwa kidogo, akazuzuka, akawaacha wakapita. Kumbe kipindi wanatoka pale nje kulikuwa na gari la boyfriend wa Zara linawasubiria tu wajiandae liwapeleke. Walipofika wakakaa kwenye lile gari, yule kaka akawaendesha hadi airport. Walipofika airport wakapanda ndege ya usiku wakaenda Qatar. Walipofika Qatar, Zara na boyfriend wake wakamkatia tiketi Selina ya kurudi Tanzania, halafu wao wakaendelea kukaa Qatar. Huku yule mlinzi wa mlangoni anawasubiria lakini hawaji. Akawasubiria hawaji tu, mwisho wa siku akagundua kwamba wametoroka. Na yeye alipoona hivyo akasema, nisije nikauawa bure hapa, na yeye akatoroka. Kwa hiyo mle ndani akabaki mama mmoja tu ambaye huwa anafanya kazi ya kuwahudumia watoto. Kwa bahati nzuri au mbaya, mzee Yahya na mke wake wakiwa kwenye sherehe ile wakawa wamekamatwa na askari polisi. Kuna tatizo lilitokea na wao wakawa kama watuhumiwa fulani hivi, wakakamatwa wakapelekwa polisi. Kule polisi wakakaa kama wiki mbili hivi, baadaye wakawa wameachiliwa. Walipoachiliwa wakarudi nyumbani kwao mara moja. Walipofika binti yao hayupo, Selina hayupo na mlinzi wa mlangoni hayupo. Aliyepo ni yule tu mlezi wa watoto, na yeye walikuwa hawana mawasiliano naye kwa sababu walikuwa wamekamatwa na polisi. Walipomuuliza vizuri, akawa amewaelezea anachokihisi kwamba Zara pamoja na Selina walitoroka. Mlinzi alipoona amewaruhusu kutoroka, na yeye akaogopa, akawa ametoroka. Yahya na mke wake walichanganyikiwa. Walimtafuta Zara kila sehemu, hawakumpata. Hata huko Qatar walituma watu wamtafute, lakini haikuwezekana kumpata, wameshachelewa. Basi Selina akawa amefanikisha kurudi nyumbani, na alipofika tu Tanzania akaenda moja kwa moja kijijini kwa bibi yake. Bibi yake alipomuona alilia kilio kikubwa. Selina alikuwa amekonda, alikuwa hatambuliki. Kila aliyemuona alimuonea huruma. Wengine Walimcheka, si unajua wanadamu. Selina alipofika Tanzania aliendelea kufuatilia nini kilimkuta rafiki yake, maana mpaka anatoroka alikuwa hana mawasiliano yoyote yale na Mina. Alikuja kugundua kwamba kumbe Mina alishapoteza maisha zamani tu, na yeye maisha yake yalikuwa magumu kama ya kwake. Alikuwa anapigwa sana na waajiri wake pamoja na kunyimwa chakula. Hicho ndicho kilipelekea mauti yake. Selina aliposikia hivyo, roho ilimuuma sana. Alilia. Alilia sana, lakini hakuwa na cha kufanya. Alipokaa miezi mitatu, siku moja akawa amepokea barua kutoka kwa Zara. Kwenye ile barua, Zara alielezea sababu ya yeye kutoroka pale nyumbani. Kumbe yule mzee Yahya siku zote hizo alikuwa anamfanyia mambo ya ajabu binti yake. Alikuwa anaingia chumbani kwake, anamwingilia kinguvu na anamtishia kusema kwamba akimtisha atamuua au atamfanyia kitu kingine kibaya. Kwa hiyo Zara akawa amekaa kimya, ila mwisho wa siku alipokuwa mtu mzima akajua kwamba hawezi akaendelea kuishi kwenye hii nyumba, ndo akawa ametoroka. Selina alishangaa sana, ile stori ilimliza. Akampigia Zara, wakaongea, akampatia pole. Selina akawa amekaa kijijini kwa bibi yake kwa muda wa kama miezi miwili hivi. Baada ya hapo akawa ameondoka akarudi mjini. Akiwa mjini akaingia TikTok na kushare stori yake. Stori yake ikawa imesambaa kila kona. Na stori yake iliposambaa, baadhi ya waandishi wa habari wenye majina makubwa wakamuita, wakamfanyia interview. Alipofanyiwa zile interview, ndo stori yake ikasambaa sana, kila mtu akawa anamuongelea. Selina alipoona hiyo nafasi ameipata, nafasi ya umaarufu, akatumia hiyo nafasi kuanza uigizaji. Na filamu yake ya kwanza ilikuwa ni historia yake ambayo watu wanafahamu ni historia ya kweli. Kwa hiyo ilifanya vizuri na ikamfanya akawa maarufu sana sana sana. Na kuanzia hapo Selina akawa mwigizaji. Selina hakuishia tu ile movie moja, akaendelea kuigiza na akawa mwigizaji mkubwa. Alipopata pesa za kutosha, akawasaidia bibi na wadogo zake kijijini, na akapata pesa nyingine akawapatia familia ya Mina, wakamshukuru sana. Kwa upande wa Zara, bado anaendelea kuishi na yule mkaka aliyemsaidia kutoroka, na kwa sasa hivi wameoana. Zara hana mawasiliano na wazazi wake na hataki kuwasikia kabisa. Kila siku wanampigia simu kutaka kurudisha mahusiano, lakini wapi. Ana hasira na baba yake kwa kile alichomfanyia, na ana hasira na mama yake kwa sababu aliwahi kumwambia mama yake, mama yake akamwambia afunge mdomo. Kwa hiyo haongei na wazazi wake wote wawili. Tumefika mwisho wa simulizi yetu, asanteni.